واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أيها المؤمنون عباد الله، إن من حفظ حقوق الجوار فقد أطاع الرحمن وأسخط الشيطان وعمل بالسنة والقرآن. ومن حفظ حقوق الجوار نجا يوم القيامة من النار وجاز الصراط إلى دار القرار. ومن حفظ حقوق الجوار فقد عمل بالسنة والكتاب، وأطاع الملك الوهاب وأسخط الشيطان اللعين الكذاب. أيها المؤمنون، yule ambaye atakayehifadhi haki za jirani, huyu amemtii Allah subhanahu wa ta'ala na amemchukiza na kumkasirisha shaitan, na anakuwa ameitendea haki, ameitendea wema Qur'an na Sunna. Mwenye kuhifadhi huquq aljiwar atasalimika siku ya Kiyama na moto wa Jahannam, na atavuka katika sirat ambayo tunaiomba kila wakati ndani ya sala, ihdina as-sirata al-mustaqim ila dar al-qarar, kwenda katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuhifadhi haki aljiwar faqad amila bisunnati walkitab, huyu ameitendea kazi Qur'an na Sunna na amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa askhata ash-shaytan, na amemkera, amemuudhi Iblis al-la'in al-kadhab. Ibadallah, husnul jiwar min alamati kamal al-iman, kutendea wema jirani ni katika alama za kukamilika imani kwa mu'min. Wa yu'miru ad-diyar, na yenye kuimarisha majumba. Wa yazidu fil a'mar, na hubarikiwa mtu katika maisha yake na umri wake. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa fihi wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murani ad-diyar wa yazidani fil a'mar. Akhrajahu al-imam Ahmad fi musnadihi wa sahahahu al-imam al-Albani rahimahullah. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, tabia njema na kuwatendea wema majirani ni jambo ambalo lenye kuimarisha majumba, lenye kuongeza na ni sababu ya kubarikiwa mtu umri wake. Ayuha almu'minun, laqad awha an-nabiy sallallahu alayhi wa Jibril an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika hadith, wa awsa an-nabiy ummatahu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, faqala alayhi salatu wassalam, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Mtume alayhi salatu wassalam akihusiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, na Mtume akihusia umma wake, Jibril amenijia na kunikariria Allah Allah kuwatendea wema jirani. Ma zala Jibril, hakuacha Jibril akinihusia juu ya jirani mpaka nilidhania ya kwamba jirani atakuwa na haki katika mirathi. Walaqad kana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma Idha dhabaha shatan yaqul hal ahdaytum lijari alyahud. Allahu akbar. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akichinja mbuzi, huwauliza watu wake wa nyumbani, je, mumempa hadia, mumempa zawadi jirani yangu Myahudi? Alyahud maa kaunihi yahudiyan, pamoja na kwamba ni Myahudi, aulizia hal ahdaitum ila jari alyahud, je, angelikuwa ni Muislamu mimbabi aula, aulizia je, mumempa huyu jirani yangu alyahudi? Kwa hakika nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Kwato za mbuzi maana yake nini? Maksudio, usidharau kumpa hadia, kumfanyia wema jirani wako, hata ikiwa kwato za mbuzi, maguu, supu ya mbuzi ukampa jirani. Fama balo lau leo umepika biriani ukamkadimishia jirani, fama bali umepika pilau ukampa jirani, fama bali umefanya kaimati, mitai, vitu vitamu, ahdaitahu liljar, ukampa jirani. Karib ayuha almu'min, amali hizi na matendo haya lillahi azza wa jalla, ili upate ajri na fadl za husnu aljiwar. Ayuha almu'minuna ibadallah, akhraj al-imam at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ahsin ila jarik wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mtendee wema jirani, mfanyie wema jirani wako utakuwa ni mu'min. Na miongoni mwa suwar za kumtendea wema jirani, an yataahada jarahu bilhadiyati wat-ta'ami wa nahwihima, ni kujitahidi mara kwa mara kumpa hadia jirani yako, ima ni chakula au chochote katika vitu ambavyo wanadamu husaidiana na hupeana zawadi wao kwa wao. Fa fi sahihi Muslimin an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tabakhta maraqa faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii adhim amwambia Aba Dharr, idha tabakhta maraqa, ukipika supu, faakthir ma'aha, ongeza maji. Allahu akbar! Usiongeze nyama, huna wewe kwako nyumbani mnakula kilo ya nyama, nusu kilo ya nyama, robo, huna uwezo wa kuongeza nyama, ongeza maji. Maji pia huna. La ilaha illa Allah. Faakthir ma'aha, ongeza supu, ongeza maji. Wataahad jiranak, mpe nini? Mpe jirani. Je, ukiwa nacho zaidi ati. Leo waweza kuta mu'min analala anashiba, wajaruhu ja'i, jirani ana njaa. La ilaha illa Allah. Mara hubakia vyakula vimepikwa au vibichi vikatupwa, na jirani analala na njaa. Nasallallahu as-salamata wal afiya. Na katika riwaya an Abi Dharr annahu qala inna khalili sallallahu alayhi wasallam awsani, hakika khalili wangu kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam amenusia, idha tabakhta maraqa, ukipika supu, faakthir ma'aha thumma anzur ahla baitin min jiranika faasibhum minha bima'ruf, kisha tazama katika majirani zako alafu uwape uwatendee katika wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka wa aqimus salah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم.